Leo tumeziona pasi za kutosha na ushindi mnono wa mabao 3-1. Mchezo uliutazamaje na kitu gani hasa Simba wanaonyesha kwa ushindi wa namna hii? Mechi nne mtawalia.
E bana, yote kwa kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi, namshukuru sana sana Mungu wangu nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi, nimefurahi mno, nimefurahi mno. Niliwaambia watu, niliwaambia wana Simba, niliwaambia Watanzania kwamba tunakwenda Sokoine kwenda kupiga pira Zuku Mserebende. Zuku Mserebende kwa wale waliokula mkate wa sia ndio wanaelewa. Ehe, ukila mkate wa sia ukiambia neno Zuku Mserebende unaelewa, yani kwa dakika yoyote na saa yoyote kinachotakiwa ujitume, ujipambanue, upate matokeo sahihi. Yaani uchezaji wako muda wote wewe ni mtu wa kuchangamka. Kwa wale wenye umri mkubwa kama kaka yetu mkubwa, wale kipindi kile wakina Sobe Mambagi, labda kina Enoch Kibwigane, Iswaju Mwakalunda ndio wanaelewa leo staili ya Zuku Mselebende ni staili ya aina gani. Kwa kweli leo nimefurahi, nimefurahi mno, nimefurahi mno nikiwa kama balozi wa Grant, nimefarijika, nimefurahi. Wana Simba leo matawi mbalimbali walioshiriki katika game yetu ya leo, nimefarijika sana. Mbeya hapa Blaza Isaji Mwakalundwa na wenzake wote, nguvu zao walizozionyesha kwa kweli nimefarijika, nimefurahi, nimefurahi mno. Simba Sports waliotoka Dar es Salaam kuja huku, bila kumsahau dadangu Clara naye alikuwepo leo, nimefarijika mno sana sana sana. Ujio wetu nilikuja na Simba I class.
Bwana Mzaramo, mzee wa pasi milioni, tumeona John Bocco amezidi sasa kuonyesha kuwaaminisha Watanzania kwamba bado yumo. Watu wengi walimponda, lakini bado anaonyesha kwamba uwezo wake sio wa kubezwa. Unawaambia nini mashabiki ambao walishamkatia tamaa John Bocco?
Mimi nachotaka niwaambie, unajua kwenye mchezo wa mpira, mchezo wa mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kufungwa na kusuluhu. Hivyo vitu vyote vipo katika football. Katika football. Kwa hiyo mchezaji sio kwamba kila siku atakuwa yuko kwenye moto wake. Kuna siku anacheza kawaida, lakini angalie, je, anakupa mchango gani? Ukiangalia John Bocco hakuna mechi sisi, hakuna mechi Bocco sisi katuangusha, mechi zote Bocco sisi katuinua, katupa matokeo. Sasa ukiona mtu anapiga kelele, huyo sio mtu wa football, mpira kauvamia. Mpira ndio uko na watu kama sisi wazee wa mipasi milioni. Tunaelewa mpira uko vipi, na ndio maana mimi nikikukuta wewe unamsema mchezaji wangu vibaya, siwezi nikakuacha. Umeelewa? Mimi niko kwenye mpira na niko kwenye mpira long time ago, kwa unakuwa na uelewa mpira uko vipi. Mchezo wa mpira ni mchezo wenye matokeo ya kikatili. Ukitaka kujua umuhimu wa John Bocco, lazima ujiulize kwa nini sisi Simba Sports, timu kubwa kama Simba Sports, tumempa captain. Wewe unashindwa kuelewa hivyo, captain watu wanachukulia swala la masala masiara. John Bocco yule pale sisi tunajua ni mchezaji wetu mwandamizi, anajua, ana force ili tupate. Hivyo unafikiria hawa jamaa urekebishaji wa tabia prison, Tungewachezea kwa mfano kawaida kawaida bila kuwa na watu kama Bocco au kina Kibu Dennis, sio angetaka kutusumbua sumbua, lakini John Bocco leo amewaonyesha watu wale ambao wale wasiojua football wanaembeza. Kwa hiyo nachotaka niwaambie, katika miaka yote, katika miaka hii, mwaka huu mwekezaji wetu ametuletea wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Wako walikuwa wanatubeza Simba hatuna timu, sijui Simba kufanya nini. Sasa leo hii sijui watatafuta kitu gani cha kukiongelea. Wale walikuwa wanaona wanasema ndio timu yao ina uwezo, sijui inafanya nini, yamewakuta kuwakuta. Uwanja wa football wamegoza uwanja wa vita. Wewe uwanja wa mpira unacheza na mijiwe wapi na wapi? Sisi hatupigi jiwe, sisi tunapiga football. Hiyo ndio Simba Sports. Na leo kama kawaida tumeondoka na Zuku Mselebende.
Mpira biriani limeonekana, watu walikuwa wanasema kwamba Simba haichezi mpira mzuri. Leo hii ushindi mnono na mpira umetembea. Salamu zako kwa watu ambao walikuwa wanasema kwamba Robertinho mpira wake hauvutii.
Nachowaambia wana Simba, ukimwona mtu anakuambia Simba tucheze mpira mzuri, huyo sio Simba. Hao watu wanavaa, hao wanakuwa kama kondoo na mbwa mwitu, wanajifanya kondoo, kumbe ngozi yao wao ni mbwa mwitu. Sisi wenye Simba yetu ndio sisi, na wenyewe tunajijua. Sisi tunatoa nauli zetu wenyewe kwa gharama zetu wenyewe kutembea nchi nzima, tunakwenda mpaka nje ya nchi kwa gharama zetu. Sio kwamba labda mwingine anavyojua tunavyotetea habari ya football ya Simba Sports, labda kama viongozi labda anatupa chochote. Hapana, ni jasho letu wenyewe, unga unga mwana wenyewe ndio kama unavyotuona. Wenyewe sisi umoja wetu, mshikamano wetu, ukipita huku kuna Samuel Dangote mzee wa kulenga, ukienda huku kuna kina Mudi Shelo Pweke, tunajikusanya nguvu zetu, ukienda hivi mambo yanakwenda, bila kumsahau jamaa yangu Mau Kigamboni. Wewe ukisafiri tu anakuuliza vipi safari yako? Rais wa Mwanza Abdul Class, watu tuna watu sisi ambao wenye uchungu wa dhati na football yetu na mpira wetu, wenye mahaba ya Simba Sports. Kwa hiyo nachoambia sasa hivi nataka kuanzisha operation maalum nikishirikiana na Mzaramo. Nikikukuta tu kwenye media yoyote unamkashifu mchezaji wangu aina yote, Hatua za kinizamu nitazichukua mimi kwanza, kama vile Jesus alivyofanya kwenda kutimua timua pale sokoni, akasema hii nyumba ya ibada watu wasilete nani. Mimi sasa hivi nitaanza, nikiona unaongea hivyo lazima ule makofi matatu mawili, yani ndio nataka nianze hivyo, kama Justin Mwakitalima mzee wa Bakola vile Chefondo alivyoanza lile bara lake, ndio tutaanza sasa. Tunawajua usisi wenye Simba yetu huwezi ukatukuta tuna ikadi ya timu yetu. Wewe pira kama hili utalipata wapi? Hili pira kweli kweli, Zuku Mselebende ndio hivyo kaka. Hakuna timu ya aina yoyote sisi inaituweza katika ligi yetu hapa ya Tanzania. Tunajiamini, tunajua haya. Katika mataji tumeanza sasa hivi, tumeanza kuwarudisha. Tayari sasa hivi tuna ngao ya hisani. Tunataka nini? Kwenye Super League tupo. Tunataka nini? Klabu bingwa tayari tuko kwenye makundi. Tunataka nini? Hivyo hao wanachukulia poa mtu mpaka unakwenda kwenye makundi katika klabu bingwa eh? Sisi tumetumia miezi 6 tu kuingia klabu bingwa, lakini wapo watu wametumia miaka 25 wameingia klabu bingwa. Kakangu.
Bwana, mimi nikutakia kila laheri kwa safari ijayo. Najua unaelekea mkoani Singida kwenda kuiongezea nguvu timu yako.
Kama kawaida nimekuja na high class, Simba high class. Target yangu nimeshaambia leo nitawasiliana na uongozi wa Simba high class, nitaambia kesho kabla ya kuanza safari wale wenzetu wengine Waislamu kwanza waende msikitini wakaombe dua, tukamwombe Mungu wetu kwa hicho alichotupa. Ujue Mungu katupa furaha siku mbili, katupa furaha jana na katupa furaha na leo. Kwa lazima tunarudisha kitu gani kwa Mungu wetu? Rafiki zangu wale Waislamu waende kwenye nyumba ibada, wakitoka kwenye nyumba ibada tunatulia sehemu, tunapata chakula pale na watu wetu zetu hapa Mbeya wakina Isaji Mwakalundo na wenzake. Tukishatoka hapo mdogo mdogo tunakwenda zetu Singida kule. Sasa ndo tutaenda tukapige pira gani? Aidha tuendelee na ili Zuku Mselebende au tutaangalia, maana kule najua Zebo yupo kule, tutajua tukapige pira laina gani kakaangu.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja pamoja tusidharau bajaji, ndege aitufikishe nyumbani na yale yale yametimia, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.